Tu. Mungu atakupigania wewe usiongee anything mbaya, nyamaza tu.
Nataka kujibu Amani.
Na akapigiwa namba pia.
Amani anasema, okay, Amani anasema I think she got sick from the time Kanyari, from that time Kanyari. Yes.
Yeah, true. We agree.
Aligonjeka akiwa kwa Kanyari. Hata Betty kuna mali amesema
Alikuwa mkonde na hakuwa na damu kwa mwili.
alikuwa mgonjwa because alikuwa akuli mpaka anaishiwa na damu kwa mwili. So you can relate where the problem started kitambo.
Pastor etagwo Bishop Peter Gachara akĩhũra akĩnjĩra nĩ tũrakũhoera in our prayer.
Mm. Mhm. Mm.
Aya othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ndahe story yakwa, koguo othe nĩ amakuo nao maramionera TV-inĩ.
Mhm. Yamaku. Mhm. Yes.
Niĩ nĩ ndeciririe kumĩra TV-inĩ. I think the first TV yarĩ Kameme.
Mm.
Nĩ ndarega kumĩra kĩrĩa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Poleni jamani, poleni ni mtoto. Si unajua tablet ni yake mpaka nimpe gadget moja ndio atulie.
Okay.
Thank you Team Tappers.
Tũthiĩ out acokie mũciĩ.
Yes.
Mami yake gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ?
Mhm.
Kana mami nĩambia kũgĩa pressure.
Ehe. Eh.
Tũgũkinyĩtie ha kanitha.
Eh.
Ndaregire rĩu ngĩtua ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndona ta tondũ twacemania andũ erĩ makũrũĩte kĩroho different, ndikwenda tũrũĩre beliefs.
Thank you.
We ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa
Ehe.
So mamake alianza kupata pressure because anashangaa hii ni marriage aina gani, mnakuja mnachukuana mnapelekana out, badala muende kwenu unamrudisha kwao. Then okay, so akasema warudie sasa, yani yeye sasa ameturudisha sasa kwa church. Akaambia bwanake hataki wafightie beliefs. Wewe kuna Mungu unaamini, mimi kuna Mungu ninaamini, kila mtu aamini Mungu wake na tusonge.
Okay. Hausikii, haina sauti poa?
Iko na sauti huyo, sijui nini asikii.
Tũrũĩre beliefs. We ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie.
Yes.
Haya, ũrĩa ũranjĩra njĩke rĩ, ndaigua ta wĩ extreme on my side.
Yes.
Ndingĩhota gwĩka, ona ingĩenda ndingĩhota gwĩka.
Mhm. Mhm.
Nĩwona?
Mhm.
Agĩkĩnjĩra okorwo ndũkwenda, rĩu mamu akĩnjĩta mũcemanio.
So hapo sasa ndio hiyo, wewe uamini chenye unaamini, mimi niamini chenye naamini. Kwa sababu vitu wewe unaniambia nifanye naona ziko so extreme on my side na zinanifinya na mimi sitaweza kufanya. So mama mother-in-law akaingilia kati hapo. And pause.
In fact nyina akĩhe offer.
Ni mamu wao.
Ĩĩ, ngĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩre ĩ, thiage o Sunday o Sunday o kanitha ĩ, ngandũgame na mũthuri wakwa ĩ, okorwo thĩna nĩ mbia rĩ, handũ ha gũtinda ngĩũrũra makanitha
Yes. Mm. Mm. Ũgĩetha mbia.
ngĩetha mbia okorwo thiaga ngĩrĩhagwo rĩ, njũke ĩ, they will put me on
Mhm. Mhm. On salary.
Sunday ngĩthiaga.
Wa
Sawa, nitakujibu.
That was a But I said no.
Yes.
Niambie.
Mother-in-law alimpea ofa. Akamwambia sasa shida yako msichana ni pesa, so unaendanga church to church ukiimba ukilipwa. So wewe tokelezeanga unaenda kusupport bwana yako kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday utawekwa on salary, tutakuwa tunakulipa kila Sunday. Imesemekana 30,000 ama 5,000, hapo sijasikia kati hizo mbili, sijui ama sio 5 ama 10 ama 30. Atakuwa akilipwa, asikuwa akienda kuimbia watu church zingine akilipwa. Sasa support bwana yake akuwa akilipwa. Huyo ni mother in law amepeana hiyo offer.
Wa? Sasa what has happened again?
Kwambia huku kuna shida. Sasa hata sijui nimefinya wapi.
Umeguza wapi jameni?
Imagine sijui nimeguza wapi yake.
Haya, kabla uguze, wacha ni make call.
Tena.
Kiherehere. Thank you, D. We, umeona vile huyu mwanaume ni toxic. Hey. Wa?
Na ndio maana anajitetea ati anataka kubaki na watoto. Si nilikwambia ni kama kuna kaishu. Wako na ka problem.
Na ndio maana yani anajua hii YouTube. Anajua YouTube ina exist in the first place.
Anajua but anafikiria watu wamesahau. The way anafikiria watu wamesahau kuhusu 310. Si unajua ame brainwash watu mpaka wameshasahau.
Yeah.
Au utapata hata washirika wa kanisa hata hawajui kama kuna kwaga na hii YouTube, kuna hii YouTube nini video.
We, sasa nani wetu ameenda wapi jamani translator? Heu. Boka Kalas. Ilikuwa voice ya nani? Yako? Mi aki nitacheza hii kitu na nini na simu. Watu kama Kawira ya pandisha nani? Imagine she's the mastermind plan. Hata na hey, hata unasikia eti ni yeye anamwambia eti utakuwa unalipwa we support bwana kwa kanisa, utakuwa unalipwa mshahara.
Nimerudi.
5 minutes sijui ina hang ama ni mimi siwezani nayo. Hey, gadget mpya ina hang. Ah, wanarudi kwao tena. Hii gadget hata ina wiki jamani. And iko na one week. Pia yeye ashaiarestiwa for fake miracles. Ah, kwa hivyo like mother like son. Hata sijaisikia mahubiri yake kwetu.
Ni family business.
Acha niweke hii green screen nisitolewe tena. Hii audio ni kama inanitesa.
Demanded that I remove my wedding ring. Seeing the cold look on my husband's face, I decided to end this relationship once and for all. I took off my ring and to him, then left in heartbreak. He whispers and stares at my colleagues.
Unajua nilisikia Jafri akiambia Kanyari venye alikuwa mshirika wa mamake. Eti Jafri alikuwa anaenda kanisa ya mama Kanyari.
So I called my brother. When he heard what had happened,
Mama ya Kanyari ni con pia sahi.
Hata sasa bado anahubiri.
man a lesson, but I didn't want to
Sina idea, but kitambo alikuwa nabii. Alikuwa prophetess, whatever it is.
my that moment, I understood why my father had always opposed my relationship with my husband. Furious about what I had suffered, my father used his connections to make my husband lose all his business partners. To cheer me up, he hosted a homecoming banquet for me, inviting all the city's elites to attend. He also showed up, but couldn't get close to me because of family. And
Sasa tutajuaje mahali hata tumeachia? Mimi hata nishachoka sasa na hizi vitu.
why I was even there, saying that someone like me
Yaani Kanyari amefanya miracle tusinini tusiendelee.
Amefungisha.
Wachane na gadget yangu.
Ririkanaga interview ya Madonna NTV ĩrĩ na andũ much Victor Benson in your family.
Yes.
Ngai wa mohoro mũrathime. Ũrĩa Ngĩetha mbia okorwo thiaga ngĩrĩhagwo rĩ, njũke, they will put me on salary
Mhm. On salary.
Hapo
Sunday ngiri.
Mhm.
That was a good deal.
Yes.
But I said no.
Mm.
I said no because ministry yakwa ndiguaga ta ndĩrenda.
Amepewa akaambiwa arudi kwa kanisa atapewa salary ya 30K every Sunday, si ndio?
Sunday. Yes, every Sunday.
Yeah.
Mm.
Secondly, there are so many things we are disagreeing.
Mhm.
Na ithuĩ enyewe tũtiũaine. So ndĩrageria the much tũtigaikaranie mũno.
Yes. Mhm.
So ngĩra
Akakataa, akaona kuna vitu mingi sana wana disagree, eh? Hawaendi pamoja kwa most of the things.
ngĩmwĩra Monday njigua na ndirĩ ndona mbia cia mũthemba ũcio. I know she can we anyona nĩ akaririkana ndamwĩrire ũguo aya tũikarĩte.
Mm. Mm. Mm.
Na mwe Monday niĩ mũngĩhe ngiri 30 o Sunday nĩ mwangũrũkia. Ngũtwara kũ? Ngiri 30.
We.
Sasa yeye alikuwa like aliambia mother in law akamwambia aje, hey, mimi mkinipea 30,000 hizo pesa sijawahi guza, like sijaiona such kind of money. Mkinipea pesa kila Sunday mtafanya ni chizi, nitapeleka wapi hizo do?
Na ni mob. 30K is a lot of money in this school, yeah.
Na ni mob eh.
Wanyita?
Ehe.
Ngĩmwĩra niĩ ona iria ndĩna citakĩ gwa gũtwara.
Ehe.
Ndũmũrire nĩwe ndĩmũneaga mbia.
Yes.
Ndirĩ na gwa gũtwara ona icio nini.
Mhm.
So akamwambia mimi hata sinanga place ya kupeleka pesa juu hata the small that I have ninampatianga yeye, sinanga place ya kupeleka pesa.
Wow. Okay.
No ndikwenda kũhingĩrĩria kĩheo gĩakwa handũ ha hamwe.
Haha. Mhm.
That is when she came up with the rule.
Yes.
Okorwo Betty ndoka kanitha ndakanaheo na ciringi.
Mhm. Ĩĩ.
Niĩ ona ingĩetirie ngiri nderagwo
Ehe.
We ati sasa unaona sasa yeye amekataa kulipangwa na kuendanga church. So mother in law alitokanga na rule akasema kama Betty hakuji church hasikawahi pewa hata shilingi. So if she doesn't come to church asikai pewa hata bob.
Wow.
So time anasema hata akitaka 1000 alikuwa anaambiwa madhe alisema tusikupee pesa.
mami auga ndukaneo.
Nĩ mami wauga.
Mami auga ndukane.
Nĩ kĩhiko kĩa mami auga.
Yes.
Yes.
So nĩ kĩhiko kĩa mami auga.
Mhm.
Na nginya angĩarwarire nyũmba ndangĩkwĩra na nĩ ũtukũ
Mm.
So anasema si madhe amesema dem asipewe pesa. So hata Kanyari angekuwa mgonjwa usiku, yeye hakuwa anaambiwa, Betty hakuwa anaambiwa, mother in law ni yeye alikuwa anaambiwa kwenye yako, yeye hakuwa anaambiwa.
Yeah. Yeah.
Nĩ ndangĩkwĩra.
Mhm. Kabete airĩtu aya mũgwanja.
Ĩndĩ airĩtu kana ahũrĩre nyina wĩ hau.
Mhm.
Imagine rĩu airĩtu mokaga makaingĩra.
We ũramenyera hau nĩkĩ ũraremwo.
So anasema angeambia wale madem saba ama apigie mama yake, so watakuja wabajin kwa bedroom, wewe hata hauko, hauna idea, wanaanza kumchukua kumpeleka hospitali, wewe uko stranded, wewe hata hujui kama kuna mtu mgonjwa na mko na yeye kwa bed, hamjui, hajakwambia.
Wow.
Rĩu we ũgakenerera ĩ.
Okay, niĩ ndĩ mũma kumbe ndĩ harĩa ha airĩtu gũka makaingĩra bedroom yaku nginya thaa 8 cia ũtukũ. Mhm.
Ona angĩarwarire rĩ, megũka, oi baba nĩkũ utakunywa nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ? Wĩ hau rĩu we ndũrĩ ũĩ magĩikarire
Hey.
Ehe.
Ati akiwa mgonjwa hao wasichana watakuja wamwambie, baba wewe ni mgonjwa wapi, utakunywa nini, utakunywa dawa gani? Sasa wewe uko hapo hivyo umechanganyikiwa, hata uelewi kunaendaje, uelewi. Wameingia saa 8 za usiku, saa 6 za usiku, hawajanoka, hawajafanya anything, washakuja anza kumpea madawa, uko confused.
tondũ nĩmagĩũkire othe hau makĩrĩraga na nĩ andũ arĩa yani nĩ andũ arĩa meheanĩte mehothete kwĩhotha wĩra-inĩ wa Ngai.
Ĩĩ, nĩ mehothete kwĩhotha.
So megũka reke njoe ĩno wĩra-inĩ wa Ngai.
Wĩra-inĩ wa Ngai.
So.
Yaani ati ni watu wamekuja kazi ya Mungu kwa kitanda yao, wamekuja kujulia bwana yake hali, hata yeye mwenyewe hajui bwana ni mgonjwa. Anaanza kusikia dadi, ni wapi, ni nini mbaya, wapi unaumwa eh? Tukupenda wagani? Na saa hizo uko kando ya mtu na hujui kama ni mgonjwa, right?
Yes, right.
We rĩu we nĩwe ũgũthongathonga ĩ
Nitumie zote nimo, hata hii ni wewe ulinitumia.
makĩarie magagĩkũmũconsole okorwo nĩ kĩndũ ndawa arenda, okorwo nĩ thibitarĩ arendwo, we egũthiĩ agũtige hau ũrĩrĩ. Na nyina hĩndĩ ĩyo nĩakinyire nake nĩoka kũu nĩaturia maru nĩatugutania. Rĩu we ũkoneka atĩrĩrĩ, you are not playing any role.
Mwĩ bedroom ĩmwe na airĩtu na mathainũ nawe.
Rĩu wonekaga rĩrĩ nĩ wĩiru wĩnaguo
Ĩĩ, wĩ kĩhingo kĩnene mũno.
wĩ kĩhingo kĩnene.
Yes.
So anasema drama itatokea hapo. Mother-in-law atakuja ajiangushe chini, ajigaragaze huku hivyo chini akilia. Wasichana wako hapo hivi pia wanalia, wameanza kumchukua, either wanataka kumpeleka hospitali. Sasa wewe unaonekana wewe ni very uncaring. Wewe very very uncaring, hata hauko aware, hata hujui bwana yako akiwa mgonjwa. Yo.
Ai. Akale kama mwanamke na venye ile siku niliona kametulia hapo.
Ai.
Yes.
Ngai nĩ ahingũrĩire mũrango hĩndĩ rĩu nĩ ndambia kũrwara depression tondũ nĩ ndambia kuona I'm in the wrong place, tondũ o mũthenya rĩ there's something unfolding, kũrĩ ũndũ mũru ũgwĩkwo.
Yes.
Rĩu ndambĩrĩria kũrwara depression, ndiremenya rĩu.
Okay, tinini.
So Betty alianza kugonjeka depression because anaona she's not in the right place. Kila asubuhi kukikucha kuna kitu mpya ina unfold yenye si poa kila siku kila siku. So yeye alianza kugonjeka depression, akaona hafai kukua kwa hiyo hao.
Rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩrĩ, nĩ ndakinya handũ event, ngathiĩ event, ndaigua andũ manjugĩrĩria ngambia kũrĩra na ndĩ ngari-inĩ,
Mageciria nĩ gũkena.
So ilifika mahali ako so depressed mpaka akienda kwa function, akiwa kwa gari watu wakipiga makelele kumcelebrate ndio atoke kwa gari akuje ya perform, anaanza kulia, anaanza kulia kabisa.
We.
ngambia kũrĩra. I don't know, ndĩmũtukanĩre, ndiramenya nĩ nakũ.
Yes.
I don't know. So Ngai nĩ ateithirie akĩhingũrĩra mũrango ngĩthiĩ UK. Thank you so much, Victor Benson and your family.
Yes.
Ngai wa mworo mũrathime.
Ehe.
Anasema in that confusion Mungu alimkujia na akamfungulia njia, akaenda UK na through sijui Pastor Benson something.
Victor Benson ya.
Yeah, Victor Benson huyo.
Manyonire rĩ, manyonire ndĩ mũndũ very weak tondũ ndiarĩaga na thakame ndirĩ very weak.
Wa?
Ndirikanaga mena mũka maheaga
Wait. Hii shinda ya damu kwani ilianza lini?
Imagine. Sasa si unaona yeye anafikiria ni kutokula. Unaona hata saa hii yeye hajui. Yaani yeye anafikiria ni kukosa kukula juu huyo Victor Benson,
Wow. Kwa hii shinda ya damu silianza kitambo jamani. Kumbe mtu anaweza kaa na shinda kwa mwili hivi na ikose kujulikana.
but hakuwa anajua.
Yeah.
Eh,
Wa?
hakuwa anajua.
Basi ndio huyo Kanyari mwenye alisema ni negligence, ajue shinda ilianza hata akiwa kwake basi. Juu akuli na hana damu kwa mwili.
Hata yeye mwenyewe anafaa kukuwa accountable. Mbona hakuwa anakia bibi yake aone mbona anakonda?
Ehe. Wa?
mena mũka maheaga irio na gĩciko. They wondered ũyũ umĩte kũ.
Oh yeah.
They were so worried. Makĩnjĩra ĩhĩ Betty ndũgũikara ũũ rĩngĩ. Tũmĩbuto rĩ nĩ ta mwana wa standard 8.
Oh yeah.
Ndĩ mũceke biũ tondũ rĩu nĩ ndambirie kũgĩa depression. And magĩkĩhe irio ndĩ kũu rĩ ngĩambia rĩu kũ review life
Ehe.
So huyo Victor Benson walishangaa huyu ametoka wapi na ako na nani, mbona amekonda hivi? Ati alikuwa anavaa tu trouser kama tu mtoto wa class 8, ni venye ni mkonde. So akamwambia utaacha depression na hautaishi hivi.
Wa? Yaani depression yake ilianza kitambo na yeye ndiye alipiga nani Betty na hiyo depression huyu Kanyari. Fuck.
yakwa.
Si ndio huyo?
It's true I made a mistake, but should I live with my mistake?
No, no, no.
It's one thing to make a mistake, but can you live in that mistake forever?
No, no.
Kĩambĩrĩria rĩu gwĩciria it's time I withdraw tondũ hatikĩrĩ ũhiki, hatirĩ kĩ, hatirĩ anything legal, ũrĩa tũikaranagia rĩ nĩ aruti a wĩra, so there's nothing na ndũkarie na mũndũ ũyũ ndarakũhe chance mwarie wona i koguo mũtirarĩ
Yes.
Ehe.
So yeye alianza kufanya hesabu. Sasa huyo Victor Benson akamwambia there is one thing kufanya mistake na kuna another thing kuendelea ku hold on kwa hiyo mistake. So yeye akaanza kufanya hesabu za actually hatujafanya harusi na hata mimi ni kama ninakaanga na hao wafanyikazi juu for one yeye hata hatuongeangi, we never even communicate, hatuongeangi na hakuna wedding tulifanya, so yeye akajitoa kwa hiyo marriage.
Wow.
Koguo mũtirarĩrĩria anything. Tũtituĩkaga thĩ no ũguo tũgĩikara nawe tũkarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko.
Ndakũracĩirie.
Nĩokĩte gwitũ na akĩhanda ithĩgĩ na mũirĩtu wĩna nda tondũ ndarĩ na nda ndaracagĩrio.
Yes.
So nĩerirwo agaco.
Aha, nao yeye anasema hakukuwa na wedding but bwana yake aliendanga kwao na kuna kitu inaitangwa kuhanda ithege. It means jamaa alikuja kujua kwa kina msichana because in our traditions msichana akiwa na mimba huwa hatolewi mahari, na juu hiyo time Betty alikuwa na mimba, so hakutoleangwa mahari, alikujanga tu kujua home alafu wakaenda. Hakuna pesa zingine zilitolewa, ni kukuja tu kujua home.
Na mũirĩtu wĩna nda tondũ ndarĩ na nda ndaracagĩrio.
Yes.
So nĩerirwo agacoka, no ndagĩcokire agĩcoka nginya ũmũthĩ ũyũ.
Nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo kĩareha UK.
Wale mlikuwa mnasema Kanyari alirudishiwa mahari. Kanyari hakutoa mahari.
Mahari gani? Hakutoa mahari.
Betty anasema alipoenda kunini msichana akiwa na mimba atolewangwi mahari, anapadiwangu hiyo ni hivi imesema hiyo
Ithege.
alipanda hiyo idhigi na hakuwahi rudi kutoa mahari, right?
Yes, right.
Mpaka wa leo, yes.
Hajawahi rudi, so alikuja tu kujua home na ni hivyo, hakuwahi rudi tena.
Oho.
Yes.
Ngĩthiĩ kuona I made a mistake but ndikũ live na mistake ĩno.
Yes.
There is time I can redeem myself. Andũ aya hatikĩrĩ ũhiki, hatikĩrĩ kĩ, hatirĩ ndithi, hatirĩ gũtigana, na hatikĩrĩ ngucanio, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mbia ciake.
Yes.
Wa mbere niĩ ona nĩ ndamũheaga mbia, tiwe waheaga.
Yes.
Ui, hapo hapo sasa. Guy,
Eh? Betty alikuwa anafaa kwanza apigwe makofi mbili. Unapea aje mwanaume pesa?
mimi hajatolewa mahari hapa, hakuna mapenzi, hakuna nini,
Na unapea mwanaume pesa. He.
hakuna anything. Na Kanyari na Betty ndio anapea Kanyari pesa hapa. We, okay.
We?
Na rĩkorwo uma na evident handũ anandũmĩra ngiri kĩbaũ nyitanĩte atĩ ndakũhe we nyina wa ciana ciakwa ndarĩ ahe ngiri kĩbaũ 10 nĩ arĩ ahe ndikũrega ngiri 20 no ta mũrie atĩrĩrĩ kana nĩ ndamũhe mirioni.
Wow.
Wa.
Betty?
Milioni ĩmwe
Sasa hapa anasema hakuna mahali Kanyari anaweza simama aseme ashaimpatia hata 20,000, like yeye mama ya watoto wake hajawahi, lakini Betty ashaishika hivi milioni 1 akampatia hiyo.
Hell no.
Kanyari hajaimpatia pesa like the mother of the kids, hajawahi patia do,
Na venye anajisifu jamani. Yaani hata kwanza nimekuja hata mimi hata chenye kimenishtua ni hapo Betty amesema aligonjeka akakonda mpaka anaishiwa na damu kwa mwili.
lakini Betty ashaichukua mita.
Meaning shinda za Betty za mwili zilianza pale pale kwa Kanyari.
Zilianzia huko.
Na video Kanyari alikuwa anafanya jana, he was accusing people close to Betty to have negligence, to have neglected Betty. Sasa ndio nauliza, who neglected Betty first? Kanyari mwenyewe?
He did, he did.
Ehe, yeah. Gosh.
ũkamũne.
Yes. Rĩu rĩ, in the public rĩ, ũronekana wahikĩte nĩ ũndũ wa mbia na nĩ mwarĩa thiri ĩno, but in real sense rĩ, we nĩwe ũrahũthĩrwo ta tissue.
Yes.
Tũrĩa twaku ũrethũkũmĩra clean rĩ, ũroka ũkanengera mũndũ ũtara appreciate, aratua nĩ right yake mũtumia
Ĩĩ. Na tũthiritani tuothe nĩ twake.
werirwo ndũkanoe okorwo ndũgũthiĩ kanitha na tondũ ndarũgama.
Yes.
Ehe.
So anasema alikuwa anaakiuziwa wamekula 310 na Kanyari, yet yeye hajai kula hata bob. Karibu sana Since alisema hatawahi enda kanisa, ilisemekana asikawahi pewa anything. Sasa hakuwahi pewa anything, hakuwahi pewa kitu chochote.
Kũrũgama wakwa rĩ, wĩra mendi niĩ ndauma UK rĩ, nĩndambirie gwĩciria, what do I do now?
Mhm. Kwenda. Yes. Mhm. Mhm.
Na ndoka rĩ, njũĩ nyũmba ĩrĩa rĩu nĩyagaĩkaga nyũmba ĩrĩa ĩikaraga
So wakati alitoka UK alirudi akashangaa, sasa ataanza wapi, atafanya nini? Na unaona ile nyumba bado unaona iko overcrowded, so hana place ya kukaa the moment juu ashasema yeye hataki marriage na hataki marriage.
Yeah.
Thaa ici nĩ yakinyĩte handũ nĩ kũrathwo ĩrarathwo, nĩ kũrathwo, nĩ finishing ĩrekwo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngĩũka ngĩciria atĩrĩrĩ, si nikuje ni support bwana yangu, tondũ nona rĩu nona ũikarĩte mĩeri 4 na nja, ngiuga at least one atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũru na tũtirambicana, onokorwo niĩ kanitha gwa ndekũne kĩndũ rĩ, niĩ rĩ
Yes. Mhm. Yes. Nĩngũ support wĩra
So by the time anarudi, ile nyumba ya Ruai ndio ilikuwa inafanywa finishing, unaona? Na sasa amekaa 8 months wakiwa nje, like wakiwa wameseparate. Sasa yeye akasema wacha arudi kwa bwana yake, hata kama hatakuwa akipewa anything from church, but at least akuwe na bwana yake.
Jamani, sorry, sorry, sorry guys. Sorry, niko hapa. Ni mtoi, si mnaelewa? Niko na nasari, umenisikia? Niache.
wa Ngai.
niĩ nĩ ndĩmũcapotaga nginya tũkinye handũ tũhotane.
Mhm. Yes.
Rĩu niĩ ndauma UK rĩ, ndathire o kwĩ mamu wao, ngĩmwĩra, mamu, niĩ ndoka na tũbia ĩ, na ti tũingĩ, niĩ ndĩrenda gũ support kĩ mwako witũ,
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Wĩra wa Ngai.
Thank you Mso, thank you Miss Dictator.
mwako witũ, wĩra wa Ngai, mwako witũ.
Mhm. Eh.
Yaani Betty pia ni mjinga. Ametoka na pesa UK, anaenda kupelekea mamake. Masa umesufungua kamera jamani. Ala, oh. Ametoka na pesa UK, ameenda kupelekea mama ya Kanyari, eh? Amwambie nini? Eti mama nimerudi na tupesa na si tudogo, nataka kusupport kanisa. Ama amesema nini?
Eh, ni hivyo.
What?
Ngiuga atĩrĩ, nĩ ndona mũkinyĩtie finishing na no nyende gwĩkĩra thitima, na tondũ ndirenda amenye rĩ, ndĩrenda kũmũ surprise.
Mhm. Mhm. Eh.
So ndĩrenda tũbange na twethe mabundi njĩkĩre thitima, ũ make sure wiki ĩno yothe ndanathiĩ, agĩũka rĩ, tũmwĩre tara thitima.
Nawe. Eh. Ehe. Ũkenete.
Eti?
Alikuwa anataka kusurprise bwana yake, like ako like akamwambia nimetoka UK na nimekuja na tupesa kiasi, but sasa nataka hizo pesa nifanye finishing na niweke stima na umake sure bwana yangu hajakuja kwa hii mjengo for like a week, nikuwa tumeweka stima. By the time anakam tumfanyie tara surprise, nimeshaweka stima, nimefanya finishing na pesa yangu ya kutoka UK.
Wow.
Ũkena.
Rĩu niĩ ngĩikara njetereire mamu wao akahũrĩra ĩ, anjĩre tũgwĩkĩra thitima.
Mhm. Mhm. Thitima. Mhm.
Niĩ mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo ndathire rĩu na wiki ĩyo ngĩthira ndanirespondeire.
Mhm.
The following week rĩ, nĩguo ndaiguire makĩaria thimũ-inĩ, makiuga atĩrĩrĩ, ona ngugaga atĩrĩrĩ, ona thitima cia nja ciothe rĩ, onacio no ciĩkĩrwo.
Mhm. Mhm.
Koguo rĩ,
Wa sasa so sasa si amepatia mother in law pesa, anataka sasa wa organize wenye wata surprise jamaa, kumewekwa stima and everything. Kidogo kidogo anasikia mother in law na bwana wakiongea kwa simu, anasema zile stima za nje hata hizo nataka ziekwe.
Like it's no longer a surprise. Si surprise. Mother-in-law ashaambia mtoto wake.
Rĩ, she took like nĩkĩ kĩu ũraofa, nĩkĩ wĩnakĩo ũngĩheana we?
Mm.
Yes. Mbembe ũrĩa ũhũne.
Yes.
Aha.
Na in fact nĩ amentionĩte mũcemanio-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, we nĩwe ũtoĩ Betty, mũndũ ũrĩa wĩnake ti wa kũheo maciringi ma thitima ũyũ
Aha. Aha. Ĩĩ.
Betty?
We ati mother-in-law walimwambia ati mtoto wake si wa kupewa mashilingi. Yeye Betty kwanza akule ashibe. Mtoto wake si wa kupewa mashilingi za kuweka stima.
ma kaunti ĩno yothe na ndare
Icio ciaku ũka gwĩkĩra nyũmba.
kaunti na rĩu no ĩkĩrithie kaunti. Niĩ ndiriganagĩrwo.
Ehe.
Reke ngwĩre ciugo iria mũndũ eraga mũndũ, mũndũ ndariganagĩrwo.
We
Mhm.
Trust me.
Mhm.
He niĩ ndakĩgũra
Mhm.
mother-in-law alisema pesa zenye mtoto wake ako nazo anaweza ekesha stima kaunti mzima. So uto tumashilingi twake kwanza akae chini ya kule ashibe.
Yeah.
ndĩrekĩrwo kaunti rĩ, niĩ ndĩ Betty njĩke atĩa?
Mhm.
Ĩndiũkĩire tũbia twaku tũnini.
Ĩĩ. Ehe.
Na rĩu ndona ũrĩa twathire, ngĩcoka nyũmba o ĩrĩa, no mũthenya ũcio ndainũka ndauma UK rĩ, ndoka rĩ, ndiararire, ndokire tũkĩgeithania na ngĩinĩrwo nĩ aruti aya a wĩra, makĩrwo manyinĩre.
Mhm. Yes.
Ngĩoywo hau nja, ngĩũka nyinĩirwo nyinĩirio nyũmba, sijui nini
Mm. Mhm.
Mhm.
Ati wakati alitoka UK hakulala kwa hiyo nyumba, hakulala.
Mhm.
Mzee alitumana wafanyikazi waende wamwimbie airport, wamwimbie mpaka home. Ati aliimbiwa kutoka airport mpaka home. But hakulala, wakasalimiana na hiyo story ikadai hivyo, like hata hakulala huko.
Mhm. We.
nini nini, ngĩingĩrio nyũmba.
Mhm.
Ndarĩkia ngĩmwĩra ndakena, ndĩrenda kũinũka.
Mm.
Ndanjũririe ũndũ, anjĩrire sawa, good night, na yarĩ thaa 6 cia ũtukũ.
Mhm. Mhm.
Ngĩkĩona
Weciria kũinũka ũtukũ nĩkĩ?
tondũ ngoro yaku nĩyambia kũmena gũkũ na ti cira na nĩguo nĩ ndĩreringĩrĩria we ndarĩ na bata.
Yes. Yes. Mhm.
Koguo ona rĩrĩa ndamũririe ndĩrenda kũinũka rĩ, ndanjĩrie atĩrĩrĩ, wainũka nĩkĩ? Gũkũ nĩ gwaku, nĩkĩ ũtendete gũkũ tũcenjie?
Mm. Mhm. Mhm.
Anjĩrie
Ehe.
So wakati aliletwa kwa nyumba wakasalimiana nini nini, akasema yeye anataka kwenda kwa madhi yake. Kanyari hakumuuliza mbona unaenda, ni nini upendi kwa hii nyumba to change, mbona hutaki kukaa kwako. Alimwambia tu ni sawa,
Mm.
we enda tu ni sawa.
We.
sawa, good night, akĩnyumagari ngari-inĩ.
Yes.
But deep down me tiguo ndĩrenda, nĩ kũmũtest.
Ehe. Ũrenda kũmũtest? Ehe.
Koguo ndainũkaga rĩ ũtukũ thaa ngĩrĩraga mũno kũrigwo atĩrĩ, kai mũndũ ũyũ ona gũgĩthaithama tuikare thĩ
Mm. Mhm. Ona kuonania
Oh
twarie
concern.
yeah.
ona kuona nĩ
Oh God. Ehe.
So ako like ati sasa yeye akimwambia anaenda home kwao, hakuwa anataka kwenda, alikuwa anataka kumtest aone kama atamwambia please don't go, kweli ni nini mbaya, ni nini tunaweza change. Jamaa alimwambia tu good night bye. So alienda kwao akilia saa 6 usiku akisema huyu msee hata hawezi nibembeleza kama wife yake, aniambie tafadhali please stay. Hakuna kustay, we ni bye, good night.
Mtu mchekeshe hapo kulazimishi.
gũgĩthaithama tuikare thĩ twarie ona kuona nĩ kwanza nyumĩte thabarĩ, ona nĩ mũndũ akiuga nĩ mũthuri waku rĩ, kata ĩkũmicĩte, you know.
Mhm. Ona kuonania concern. Eh. Ehe. Yes. Mhm.
So akwĩra sawa, good night.
Atolos.
Wa. Mimi na hang.
Alikapitia.
Au uko sawa?
Wa. Hey.
Uko ma mũthuri ũyũ.
I am telling you before God. Niĩ ndingĩrũgama kamera-inĩ hena kĩrwo atĩrĩrĩ, coka nĩ ũkũgũtha nĩ ũkwenda ngari ĩngĩ, coka sawa, good night, ngeithia mathĩ.
Eh. Eh. Ehe.
And
Woi.
I was
Aliambiwa good night, salimia madhe.
Eh?
Hey, aliambiwa good night, salimia madhe.
Guy.
Sasa jamaa dem ako like, nimetoka safari kweli, hata bwana yangu animiss. Animiss hizo mambo zingine.
Like alikuwa tu shocked.
I saw guys na hang. Nitapiani haki na hang. Nimeanza kuhang jamani. Si mnitapia haki screen woye. I'm hanging.
Alafu utanionyesha zile nikupatie pesa uchukua omo. Utanionyesha zile viatu ziko pale kando. Hizo ziko.
Pretending Giresa
Yes.
Giresa the wounded tondũ ndĩrageria harĩ ingĩre sister twarie nĩ aregire na ona ndara notice what is going on.
Oh my God. Mhm. Yes.
Ngĩkĩinũka gwitũ mami akĩrigwo ĩkorokire kuma UK gĩkĩmwĩra niĩ rĩrĩa ndonire mami nĩ ambĩrĩria kũ notice something weird rĩ, kĩrĩa ndekire rĩ, rĩu ndonire wega ĩndiũka na tũbia na nĩ twakĩregwo rĩu nĩ twakĩregwo.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
After rĩu ndoka kuona nyina nĩ ndaumire gwitũ ngoka kuona nyina ngacoka gwitũ mũciĩ.
Imagine na hang na Interstellar. Kumbe imagine na hang haki mtap tap woye please.
Amecira
Una hang.
Tap tap guys. Na nimeanza saa hii juu mtap. Haki si mnitapie please. Naona nikimove si move like vile inafaa. Kuna vile niko slow kidogo. Haki sijui natoa wapi nguvu ya kuhang jamani.
niĩ ngĩona mbia thame ngĩthiĩ o kũu Donholm rĩ, ngĩthiĩ estate ĩtagwo Jacaranda, Jacaranda Estate, na ngĩkombora nyũmba.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndakombora nyũmba rĩ, ngĩgũra indo temporal ũguo nĩ mũndũ agĩthama o rĩmwe na indo ciothe ndũgũra indo ti cia goro ũguo.
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Ehe.
Ngĩgũra itĩ kĩ ngasi nini nini, ngĩkorwo na kanyũmba gakwa.
Ehe. Eh. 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 Yes.
Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa,
So anasema hiyo kurudi kwao, aliona mamake ameanza kurukia story, like ashaanza kunote hii marriage haiko sawa. So na juu alikuja na tupesa kutoka UK na zimekataliwa, of course zimekataliwa na bwana yake na familia yao, akaona atachoma. So aliona ni vizuri akomboe nyumba huko tu down home, hiyo estate inaitwa Jacaranda. Akanunua vitu, gas, viti, nini nini, alafu akaendea mtoto wake kwa madhi yake, akaanza kukaa na yeye, akaanza kuishi na yeye.
Yes.
ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa tondũ ndakĩnjũĩ oĩ mami, ngĩgĩra kana gakwa na mũirĩtu wa wĩra ngĩetha mũyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Rĩu ngĩambĩrĩria like a fresh
Umeenda wapi?
Wasi nilihang, am I back?
You are back.
Niliwaambia hang.
You are back.
kwĩrerera mwana.
Mhm.
Nĩ athire agĩũka
Mhm.
rĩu oka rĩngĩ rĩu no ndathama nĩambirie kuona ta ndĩ serious.
Mhm.
Gĩkakĩnjĩra ĩ we rĩ, we nĩwe mũrakaru, inyuĩ ma celebrity mũtiendaga kwĩrwo ũndũ,
Mhm.
So ilibidi ameendea mtoto wake kwa mama yake na akatafuta house girl, wakaanza kuishi pamoja kwa sababu hata mtoto wake hakuwa anamjua, mtoi hakuwa anamjua, alikuwa anajua mama yake.
Jacaranda.
So akaona ni high time sasa waanze kubond na mtoi na mtoi amjue.
Yeah.
we nĩ kwĩnyihia ũtarenda kwĩnyihia, andũ acio nĩ gũkũrĩa marakũrĩa, sijui nini nini.
Mhm. Eh. Mhm.
Na in fact nĩguo thame, I remember twarĩ mũcemanio, niĩ ngĩta mamu wao ngĩmwĩra ndirĩ comfortable na aruti aya a wĩra.
Mm.
Nderirwo atĩrĩrĩ, we na aruti aya a wĩra we ndũrĩ na baida gũkũ, aya nĩ we
Wui. Hey, hebu kuja, rudi Joyce. Eti yeye na wafanyikazi, wafanyikazi ndo wako na faida huko, sio yeye. Alipoenda kuambia mother in law, hey, she's very uncomfortable with the workers. Aliambiwa at least our workers ndo wako na faida, sio si ndio? Jamani, nani Joyce come back. Oh. Eh?
I'm here.
Umesikia hapo?
Niambie. Aje?
Au kai we nawe. Ah.
Nilikuwa kwa phone calls. Nimepigiwa simu, pole, nikamwambia niko mahali kwa mkutano.
nĩkĩ ũrarehe inegene.
Mhm.
In case he mũndũ enda gũthiĩ, we nĩwe raithi kuma.
Rĩu nĩ mathainĩ ũrakwĩra.
Yes, we nĩwe raithi kuma.
Yes.
Vile alimwambia wafanyikazi hayuko comfortable nao wafanyikazi, ndio anamwambia basi wewe ndio unafaa utoke, sio wafanyikazi, si ndio?
Yeah, ni kweli. Hey, mother-in-laws. Hey.
From hell. Guy, na ni pastor.
Ũguo nĩ wanoga ume, otherwise ndũngĩtigithia andũ arĩa marehaga mbia mũciĩ na we Kanyira ti mbia ũrarehe, hatirĩ baida ũrarehe, we nĩwe wĩna raithi
Thank you Masai. Jamani nitumieni hata gift woye. Ai. Thank you Masai.
Kuma.
hau hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tige ũkiumire tiguo ndakĩonire nĩ wega.
No umire. Na mwanake akirĩte kithararia.
Na no igua hĩndĩ
Ehe.
Hey, aliambiwa yeye maybe atoke. Wafanyikazi hawawezi enda mahali. Yeye itabidi ametoka tu. Juu yeye hakuna faida analeta. Hakuna faida analeta.
Wa?
Hakuna. So wafanyikazi wataenda wapi? Na wao ndo wana generate pesa.
Yes.
kĩtĩ ndĩ hau atĩ nĩ ũndũ wa mbia na ciakwa nĩcio irahũthĩka muona na niĩ ti ngari ndĩragũrĩrwo, ndikĩrĩ ngari mũndũ ndagĩkũhe ngiri twendi nĩ ngari ĩgĩkũgũrĩra nĩ nyũmba angĩkũgũrĩra nĩwona.
Ĩĩ. Aca. Aca.
So na hĩndĩ ĩyo no ndĩrakĩrĩra mami nyũmba tondũ mami
Ehe.
So si aliambiwa aleti faida, so itabidi ametoka. Na unajua bado alijikombolea kanyumba penye anaishi na mtoi na house girl.
Alafu hapo anasema in fact hapa kwa hii ni marriage alikuwa anajaribu kujenga juu if anything pesa yake ndio inatumika kwa hii marriage, yeye apewi hata kitu. Mtu hawezi kupea hata 20K, hawezi kubaia gari ama nyumba, hakuna kitu anaweza kupea. So she was just trying to build the marriage.
Yes.
so na hĩndĩ ĩyo no ndĩrakĩrĩra mami nyũmba tondũ mami nĩ gũkombora akomborete. So niĩ ndekĩrwo nĩ niĩ raithi kuma rĩ, nĩ ndaumire ngĩthiĩ ngĩikaria kanyũmba gakwa, ngĩgũra tũindo na ngĩambia.
Yes.
Nĩokire agĩthaitha akĩnjĩra, "Ĩ Betty,
Ehe.
So anasema kwanza alikuwa analipia mamake, alikuwa analipia mamake nyumba juu mamake alikuwa amekomboa hao.
Oh yeah.
Mamake alikuwa amerent. So wakati aliambiwa atoke, alitoka tu.
Okay.
Mũthoni ĩĩ sijui kethamĩre gũkũ okorwo nĩguo ũtare ĩĩ rĩu no gũkũ nĩ gwakwa ĩĩ."
Athamĩre gwaku rĩu. Kanyũmba gaka wakombora. Ehe.
Agĩkiuma mansion
Oh, sasa hapa ndio akaambia mamake akuje ile Jacaranda, ile nyumba amechukua hapo Jacaranda, mamake akuje waishi hapo, right?
Yes.
Agĩũka apartment na agĩũka ndokire na kĩndũ, okire na ndokire na nguo.
Yes.
Okaga akarara akaroka kũrĩa tondũ ti haraihu, akaroka gwĩthambĩra kũrĩa na
Akaoya nduti na airĩtu acio.
We ngoja, ngoja, huyu si mama nani, si mama Betty amehamia kwa Betty, ni Kanyari amehamia kwa Betty. Alikuwa anakuja analala, anatoka anaenda kwake kuvaa nguo na kuoga.
Yeah. Oh, okay.
Ha, nyumba ameachia wafanyikazi
Oh, okay.
Babake no.
ĩĩ rĩu okaga o kũrara
Aha. Yes.
hau niho rĩu ndonire atĩrĩrĩ, okay, rĩu haha nĩ hegega ĩ, no oka mũtikwari.
Aha.
Hapa alikuwa anakuja kulala, kuoga, anarudi kuoga kwake.
Na kupewa suti huko. So na bado hawako wana communicate, hawako wanaongea.
Ai, hizi ni gani?
Hawako wanaongea.
Avoid talking a lot. Nenda ku discuss kĩndũ egũka aingĩre one
Hapo mmeelewa nyote, amesema he avoids, hataki conversations. Ana avoid sana.
movie ĩkĩrĩka etoro rũcinĩ okire athi na nĩ gwaku rĩu gũtirĩ ũndũ mũkũ discuss ũrĩa welfare ya nyũmba ĩyo mauma haha mũrorete kũ rĩu nĩoka
Ĩĩ. Ehe.
So Kanyari kazi yake ilikuwa kukuja, kulala, kukula nyumba yenye halipi rent, lakini discussion hataki, hata discussion hataki muongee tutalipa nyumba aje, from here tunaenda wapi na maisha yetu. Hakuwa anataka such discussions.
ngĩikara rĩ ngĩrakara ngĩmwĩra tũtingĩikara maica maya rĩngĩ, toka uende.
Aca. Rĩu nĩwe wamũingata.
Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩramũingata rĩu ngĩmwĩra rĩu gũkũ nĩ gwakwa uma ũthiĩ, ndũngĩũka gũkũ ũke ũnjikarĩrĩre nguo ciaku ciĩ kũrĩa kaĩ wĩ mĩciĩ ndũranjĩra ti mbia ũrahe, ti nyũmba ĩno ũrarĩha tondũ ti nyũmba akĩrĩhaga, ti irio ũrandigĩra, nĩ ũndigĩre ngiri ngiri ya wiki mũhiki wĩ Nairobi rĩ, rĩu hana tarĩ mũhiki mũige ona ndiramenya ndĩ mũhiki ĩ kana ona angĩkorwo nĩ kũigwo ndikĩigwo wega ĩ.
Gũkũ nĩ gwaku. Yes. Na gũtirĩ mbeca ũrahe. Yes. Ĩĩ.
No
Oye, ehe.
Ilifika place na ni Betty akaambia Kanyari, wewe toka uende because haunisaidii kulipa rent, haunisaidii ku buy food, we are not having any heart to heart discussions, hakuna kitu tunaongelelea kuhusu hapa, so wewe toka uende. Wewe unaniachianga thao for a whole week, a whole week. Mtu mwenye ako Nairobi, hata mtu hawezi survive na 1000 wiki mzima, unaona?
Wow. Yeah, that's yeah.
Na ni Nairobi, na ni Nairobi. Alimwambia atoke aende.
Atarĩ mũhiki mũingĩ ona ndiramenya ndĩ mũhiki kana.
Alikuwa anaona kama yeye ni side chick za tu. Mungu atakupigania wewe, wewe usiongee anything mbaya, nyamaza tu, na akakujua namba yeah.
Nataka kujibu Amani. Amani anasema okay. Amani anasema I think she got sick from the time Kanyari, from that time Kanyari. Yes.
Yeah, true. We agree.
Aligonjeka akiwa kwa Kanyari. Hata Betty kuna mali amesema
Alikuwa mkonde na hakuwa na damu kwa mwili.
alikuwa mgonjwa because alikuwa akuli mpaka anaishiwa na damu kwa mwili. So you can relate where the problem started kitambo.
Pastor etagwo Bishop Peter Gachara akĩhũra akĩnjĩra nĩ tũrakũhoera wĩ na prayer.
Mm. Mhm. Mm.
Aya othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ndahe story yakwa, koguo othe nĩ ama nĩ amakuo nao maranyonera TV-inĩ.
Mhm. Ya maku. Mhm. Yes.
Niĩ nĩ ndeciririe kumĩra TV-inĩ. I think the first TV yarĩ Kameme.
Mm.
Nĩ ndarega kumĩra kĩrĩa TV-inĩ, ndathire radio-inĩ, radio ya Kameme na everything.
Mhm. Mhm. Yes.
Niĩ rĩu ndona maũndũ ũrĩa mahana rĩ, nderagwo nĩ andũ nĩ wathira, gũtirĩ mũndũ ũgathikĩrĩria nyĩmbo ciaku rĩngĩ, ĩĩ nĩ wathira we, usijui nini nini, we ũkũhara, sijui ndarumĩtwo every sort of, na nĩguo from where I'm coming from, nyumĩte depression-inĩ.
Mm. Mhm. Mhm. Eh, wakora nene ĩngĩ rĩu ĩrĩa njũru rĩu ya all corners.
Harĩa ndathi kũhonera rĩ, ĩno ndakora rĩ ĩrĩa njũru, ĩĩ ũkona rĩu ũraheo rĩu ti in house pressure, ũraheo outside pressure.
Mm. Mm. Nginya kũrĩa rĩrĩa rĩu ũinagĩra ministry yaku rĩu nĩ yatuĩka touch.
Ĩĩ rĩu ministry yaku nĩyoka attached.
Mhm.
So rĩu niĩ rĩ, nĩ ndagĩthire niĩ wiki ĩyo ĩmwe nĩ ndecirie na ihenya, ngĩthiĩ ngĩta mami, ngĩra mami ũka, ngĩra mami atĩrĩrĩ, niĩ mami rĩu nĩ ndona atĩrĩrĩ, rĩu mami arĩ o
Mm.
Gai nasahau hata napita ni kama mimi. Ehe, sema.
Oh, yeah. So yeye hakujidefend na she was in the middle of it, yet yeye hakuwa anajua anything about it. Haya, ministry yake ikaanza kuwa affected juu watu walianza kumcall wakimwambia hawatawahi sikiza ngoma zake tena, yeye ameisha, familia yake imeisha. So ilibidi sasa aite mama yake mzazi amkalishe chini because unaona, tukikumbuka alikuwa ametoka tu kwa depression sometime back, akaambia Mungu anataka Mungu amheal. Suddenly ndo hii mambo ya 310 imetokea, so aliona atarudi kwa depression even harder kuliko venye alikuwa shaanza kutoka, akainvolve mama yake.
ndiahoire mahoya manene na ngĩmwĩra ũũ, ndũrĩte ndĩ depressed Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, rĩu no ndingĩtĩkĩra mami witũ acoke harĩa arĩ mwendia wa marigũ, ngiuga ndingĩtĩkĩra, na nĩ niehokete atĩ ingĩkira ũguo mage ndarĩ mũndũ ũngĩmwĩra nyũmba ĩrĩa arĩ.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Mhm. Oi.
Rĩu ndiendirie ngari nyambe wiki ĩyo ĩmwe, wiki icio igĩrĩ rĩ, wiki.
Oh my God. Aki guys, sijui kama hii story itaisha leo. Aki, I'm going. Hata sijaoga je. Na ndio hiyo 12.
Tutaendelea basi ukirudi.
Mnaona aje? Hebu nitumieni hata tumanigantu hili basi. Wa, mwenye anajua venye inaisha, hebu tuambie vile inaisha. Hebu tuambie vile inaisha hii story. Kamebaki kadogo, tunaweza malizia kesho. Hebu niambie Joyce vile inaisha hii story.
Sijui venye inaisha, sijaisikiza.
Oh, pia hujaisikiza na kuna ingine pia aki nimetumia TikTok.
Ah ah.
Nakwambia ni mob. Sijui ni kufollow and then nikikuja kesho
Uni nini request me.
tomorrow at time like now.
No problem, nitakuwa available.
Yeah. Aki nitumieni manegan mbili niende guys.
Hata wanifikishie 600, wanifikishie 600 hapo tutoke live.
Tumieni wacha nakwambia wakati imefika aki huo.
Kama dawa.
Sasa imagine naona time ni 12. Hata nataka nioge na hizi 15 minutes. Eh? Nioge na hizi 15 minutes by 12 hivi nishatoka. Ati mbona natoka jamani, niko na kazi ya kufanya mitali. Niko na kazi ya kufanya. Niko na kazi ya kufanya. Eti ilifika place wakarudisha everything Kanyari had bought ya mama yake. Oh, okay.
Yeah, kazi muhimu, yeah, very important. Guys, si mnitumie money gun jamani, hakuna mazobu hapa.
Nakwambia. Ai, na wametoka wapi hao? Mimi wanikome, wanikome please.
Ati Kamoto franchise.
The Kamoto franchise, guys, the Wakamoto franchise ndio my enemy on TikTok, guys. Those my enemies. Hmm? Ai, imagine Lea 18K. Nimeend live na 18K viewers, which means watu wenye walikuwa pale hivyo walikuwa wamekuja kwa live yangu kunini kuniripoti.
Kuripot.
Ai, alafu ujue TikTok vile live yangu ilikuwa inakuwa reported, alafu nikawatumia notification ni nini that live yangu iko being reported. Unajua sasa wakaanza kurestrict live yangu, sasa haikukuwa inakuwa visible. Yeah, they were restricting it because it was too much. Hey, your live was reported. Live was reported. Your live was reported. Your live was reported. Your live was reported. Yani the whole time. Hey, wachawi munikome nita.
Unajua Baba Mkufi ni mfuasi wa Kanyari na anakuanga na WhatsApp group za kuripot ma live za watu. So obvious venye alisikia umegusa huyo Kanyari, alienda kuwaambia kwa group, he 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 he, kujeni muende mahali fulani.
Oh. Oh. Mimi wasinilete.
Baba Mkufi anakuanga na WhatsApp group anaripotingi live za watu sana sana.
Alafu ujue saa ile nilisema hawezi kuripot live ndio ikakuwa more violent. Vile niliwaambia hawezi kuripot live yangu, ngoja niwaringie.
Umesikia hiyo mbogi ni nasikia kuna WhatsApp group sijui ngapi na ni wasichana wengi wako Gulf. Hao ndo reporters.
Wasinilete, wananiona vile nimewavalia nguo ya kung fu. Niko ready. Nitafungua live yangu ingine niwakanyage kabisa.
Twende nalo.
Kanyari sijamalizana kumkanyaga. In fact hiyo kitu hiyo kuripoti iliharibu tempo yangu sana. Nitakanyagana na Isa, ile si mchezo, ngoja tu. Just wait.
Yeah, ni venye walianza kufanya hiyo ujinga ya kuripoti. Wangeacha tu wauonge kwani.
Yeah. Imagine ati wana report live yangu manze. Yaani si waniache tu nikuwe free kutalk. Mimi naongeanga freely, what the heck? Eh? Imagine sasa najaribu hata kuongea, yani imagine hata yani siwezi. Guys, nyinyi Wakamotho niko na nyinyi. Mnaniona? Nishavalia bandana. I'm with you. Oh, Gracie ati ameona 18K. Ngojeni. Imagine walikuwa hapo hivyo kwa FYP wana watch live yangu 18,000 people. Badala ya kuja tu muingie kwa live mnaogopa. Like, kwa nini watu waogopanga kuingia kwa live yangu by the way? What are you afraid of? Big Daddy nimekuona umeingia hapa but breaking news. Ati Uhuru offers kusomesha watoto wa Betty. That's good.
No, amesema anaenda kutoa 1 million for funeral arrangements. Si nimeona MC Chris amepost Facebook. Ndio watu huko wanazusha, wanasema like watu kama hao wanakuanga wapi watu wakitaka sijui story na treatment sijui nini nini, hadi wengine wanaanza kusema huyo Kaluma boy ati where was he, unaona? So ndio watu wanasema kwa comments maybe they were friends with Betty, like kama tu like friends, that's why I may come through just to support your funeral arrangements like Kenya.
But Betty Bayo used to visit State House a lot. Betty Bayo si alikuwanga karibu sana na Uhuru hiyo wakati.
Yeah, enzi za Uhuru Ruto.
She was very close to, she used to go to the State House kabisa. Alikuwa anaendanga. Yeah, so mi sioni kama hiyo ni kitu shocking. Mi hata nilikuwa surprised Betty Bayo alikosa watu wa kumpeleka kwa proper hospital because mi nilijua Betty Bayo had the right connections.
Yeah.
Alikuanga nazo. Hao watu wameharibu tempo yangu ya live kabisa na hiyo kuripoti. Ngojeni kwanza, kesho nitawakanyaga.
Aki, hao watu wametumwa.
I think ni kwa sababu nilitangaza eti naenda kunini.
Wameogopa.
Juu nilitangaza ya kwamba na nini.
Yeah, ungefungua tu venye unafunguanga unaanza nalo.
Ya hiyo kutangaza yenye nilitangaza ndio imeniharibia.
Walikuwa prepared.
Don't worry. I will kanyaga Kanyari. Bado niko na yeye. Haya.
Hawa ni watu wagani wenye wanashinda wana request eh? Wanataka kusema nini?
Block.
Mi siwajui. Labda wametumwa tena na huyo Kamotho. We cheza, watapanda hapa wakutusi, utashanga. Kama hujui mtu usimpandishe.
Yukabeth ni AAR C AAA ama sijui ndio BBB.
Ukanyage Nyawira, najua hajui tofauti ya Nyawira na Kawira Diana. Nyawira ndo wa Kamotho, sio?
Mi siwajui hao watu. Sijui ya Kawira, sijui Nyawira, sijui nani. Nani ndiye alikuwa anaomba?
Nyawira ndo wa Kamotho. If I'm not wrong, Nyawira ndo wa Kamotho. Nyawira. Na wote mbona majina zao zinakaa hivyo?
Hawa watu hii hata wanaweza enda kusomea State House we.
Chekesha.
Watu hii wanarudi Amerika, wabaki Kenya.
Tunataka die akanyage hao Wakamotho, hawa ndo wengine wa
Mbona mkuniambia?
Nyawira ni Wakamotho. Mama yake ndo alikuwa anaombea Kanyari hapo.
Mbona Eh.
Hey. Kamotho ni baba yao, Kamotho ni baba yao.
Oh yeah.
Akona huyo mama anaitwa Virginia Kamotho, ako na watoto sijui ni 12. Sasa huyo mwenye anakuanga na Kanyari anaitwa Nyawira ni msichana wake.
Uh-huh.
Sasa huyo Virginia Kamotho ambao ni mama yao watoto ndo alikuwa anaombea Kanyari. Nyawira ndo anaandamananga na Kanyari nini hizo zote.
Na Kanyari na Kawera wote hivyo.
Ala.
Mariam anasema no nini, Kawira ni mtoto wa Kamotho na Kamotho ni baba yao, Virginia ni mama yao, na ndo alikuwa amevaa nini ya brownish hapo, alikuwa anaombea mchungaji.
Si ako hapo akiomba Nyawira kwa anaitwa nani Virginia ako hapo akiomba hiyo maombi Diana amewaombea kwa mkuona. Paula, hebu wacheze hiyo video waone huyo mama akiomba ana speak mpaka in tongues.
Mi sisemi Kawira, mi nasema Nyawira.
Ehe.
Nyawira ni jina ya Kikuyu. Nyawira wa Kamotho si Kawira. Kawira ni ule wetu wa ule mwingine. Mi nasema Nyawira. Ni vile majina zao zinapelekana hivi eh.
Oh. Oh, okay.
Si huyo mama simpendi. Kwa nini haumpendi?
Terrible woman.
Wao waonangi kwa live wakiuza cabbage ati wanapeleka children's home cabbage mia mia mia, ndizi moja sijui pesa ngapi.
Nani?
Wana tu vituko tu za kiajabu.
Macons tu. Ni macons tu, si ndio?
Eh, zaidi
Mafraud.
wakiongozwa na mama yao.
Alafu mnaweza cheza video za Jicho Pevu. We unataka Paula, angalia, nataka kuanza leo sasa, nakwambia mtaanza vita.
Wekeni jicho pevu. Weka. Paula, tafuta jicho pevu ya nani? Ya kamsi, tuko sawa. Tuko sawa na vita. We are ready. Sisi ni team vita. Ni vita tunatafutanga ama hujui?
Jicho pevu la gani? La Kanyari.
Kanyari jicho pevu.
Yeah.
Tafuta that criminal. That shameless man. Eti anajifanya na nini?
Unajua kuna watu by the way hawajui Kanyari, venye tu Diana amesema kuna watu hawamjui, hawamjui kabisa.
Oh yeah, kwanza hawa maGen Z hawajui. Gen Z hawajui Kanyari.
Hey, nasikia tu story.
Gen Zs don't know. Ati John Alan Namu, umesikia Gracie ametupatia. Gracie baadaye ametupatia hapo kwa. Hebu guys, mimi nataka kwenda kupika. Nikule, niingie kwa kitanda. Naingia job saa 5. Nipige story na nyinyi kama nimeshashiba. Koma. Sitaki kuona hizo vitu za Kanyari mimi. Mimi Kanyari ananibo.
Potassium permanganate saga.
Ati.
Ah, hiyo ya potassium ilikuwa Kanyari pia, si ndio?
Si ndio?
Potassium permanganate ilikuwa ni Kanyari.
Watu hawajui Kanyari by the way. Ai, Kanyari amefanya vituko.
Wewe umesahau?
Ha, Kanyari
Potassium permanganate ilikuwa ni Kanyari.
anapaka watu. Kanyari wewe.
Na si hata huyu pasta wa nani pia alikuwa anapaka watu potassium juzi. Huyu pasta wa Sindi. Umemsahau? Huyu wa Sindi pia si alikuwa anapaka watu potassium permanganate mpaka nini, kuna video yake ingine ukitafuta huko kwa Facebook utampata ana squeeze tumbo ya mwanamke mwingine vibaya sana, na wameweka leso ndani, ati anasema amemtolea cancer. Guys, enda muangalie ati the cancer is gone, the stomach is
Diana, kuna pia ule mwenye anaitwa Elijah mwenye nilikusharia, uliona? Nani ameona huyo nabii, huyo prophet Elijah mwenye
Hebu sikuiona.
Huyo ni wa wapi tena?
hajakula kutoka 2016, mwenye hajakula kutoka 2016 ana survive sijui na
Ako hai.
Ule wa Madredi
maji na fruit. Exactly.
na shati ya sky blue huyo.
Nilisharia Diana pia huyo prophet anasemekana hajakula for 9 years, saa hii na anaendelea bado kufunga.
Kesha huyo anakulanga usiku, usiku asidanganyi.
Kama watu hawamuoni, utakaa aje 9 years bila kukula?
Anakulanga usiku ati binadamu yupi anaweza kaa for 9 years without eating? Huyo anakulanga usiku, anakula usiku vizuri sana.
I saw Yannick, mtawasharia nani nani huyo ameniebaka amemuona Elijah mwenye amekaa kutoka 2016 akuli amefunga aombee nation, ni wa kutoka Congo, I think ni Mkongolese.
Hebu sheria nani Pola tucheke. Sheria Pola, share with Pola tucheke. Share with Pola. Chekesha.
Ah, koma.
Ko YouTube.
Koma wewe.
Si YouTube, hata hapa TikTok yuko hapa TikTok. I shared hiyo video I think na Diana, nilimsharia inbox.
Chekesha. Ai, koma. Magini yani.
Amedhoofika sana.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimekwambia huyu hapana.
Ai, 9 years. Ai, hapana.
Wacha nitafute niwashare.
Huyo ati 9 years ati hajakula. Magini aje?
Mnataka gani?
Na mambo.
Mnataka Jicho Pevu Kanyari ama mnataka
Tuta jicho pevu Kanyari.
Eh.
Uko nayo?
Nilikuona leo ukisakata rumba.
Umeniona nikisakata rumba?
I saw you. Nakwambia size 12.
Eh? Umeona nikiwa size 12 nikikanyaga.
That is fire.
Acha niwekee.
Fungua kamera watu waone huyo mkora mwenye Diana amekuwa akiwaambia wakiripoti live yake.
Tuwekee kamera.
Tapuru guys, hat me the host, elevate my guest tukiendelea.
Kwa YouTube na utype Jicho Pevu itakuletea hii, wachana nayo hizi za TikTok hizi.
Unataka YouTube ama TikTok?
Ya YouTube.
YouTube. YouTube.
Okay.
Kwani Brandi umeshakunywa chang'aa? Eh? Umekunywa mapema
Nilienda
Ashavuta zake kama
leo? Mm?
Paula hujapata.
Brandi yake usianze mapema leo. Mm? Guys, mazuma wa Popola wamekuwa wakikunywa.
Rangi hata si chang'aa, ni busaa.
Mm. Guys, leo msikunywe aki. Please.
Paula umepata utuwekee.
Jana na juzi. Jana na juzi you've been drunkards. Permanent. Please, today spare us. Why kwani simu yangu hiyo ingine imeenda wapi? Kuibeba.
Brandi, kaa tu hapo, utanisaidia baadaye. Simu yangu wacha niwaekee tu, but utanisaidia.
Haya, ndo huyu, hebu niwaonyeshe, niekeni tu kwa big screen dakika moja.
Nani atakuweka chusu?
Nabii wa Mungu Victor Kanyari
Ndio hiyo amejipata.
Nyinyi hebu tulieni kwanza, mnanisumbua.
aliyepiga kambi katikati mwa jiji la Nairobi kwa kigezo cha kutabiri na kufanya miujiza.
Haya, weka vizuri.
Yeye wataka Wakenya kupanda mbegu katika ardhi yenye rutuba, lakini wakati wa kuvuna Wakenya hujipata
Mhm.
Hebu nianzishe.
kuvuna.
O, mnaona huyu hii ya Kanyari.
Na mtumishi wangu nimemuiva kiuta na kumuinua.
Tunaona ya Kanyari kwanza Makena.
Kazi yenu ni kutii sauti yake nabii. Liberation, culture and invasion.
It is unfortunate that what is in the scripture and what is very genuine has been misused.
Kukwambia shida yako, naweza kuprophesy about the country, naweza kusema ya kwamba Mungu ameniambia kutakuwa na baraka katika maisha yako.
Kuna kitu mnasema?
Si tunakusikiza. Si just put it.
Tunakusikiza.
Okay, sawa, nilikuwa ninaweka position.
Weka, hebu zoom position vizuri uweke ati anaweza kutabiri kitu inafanyika kwa country, naweza kuona kenye inafanyika. Mbona hukuona Betty atakuacha?
Si, wacha niwaeke vizuri ndio wacha ni nini vizuri. Ah, hivyo iko sawa?
Betty uplay na uweke volume ya kutosha. Uone huyu mkora.
Sawa, hivyo iko sawa. Hivyo si ndio? Aha, nimefanya nini?
Weka.
Kidogo tu.
Hope wale wako wanamjua leo watamjua. Utaona.
But who's definitely a psychopath.
Kuna password.
Anajiita nabii wa Mungu Victor Kanyari Mwangi aliyepiga kambi katikati mwa jiji la Nairobi kwa kiegezo cha kutabiri na kufanya miujiza. Yeye huwataka Wakenya kupanda mbegu katika ardhi yenye rutuba, lakini wakati wa kuvuna Wakenya hujipata kuvuna katika shamba la mawe. Jina langu ni Mohamed Ali na haya ni makala ya Jicho Pevu. Ni nukuu zilizo na mnato tangu jadi, huku baadhi ya watu wakiishia kuabudu miungu na hata binadamu. Hapa nchini Kenya, maslahi yamewafanya wahubiri wa kizazi kipya, wakiwemo wale tunaowaita wa dijitali, ambao huhubiri neno la Bwana mchana na pindi giza linapoingia, neno hubadilika na kuwa meno, na hapa mwanakondoo kusazwa huwa ni dhambi kuu.
Hawa watu wa kunipigia
Wako wapi? Wako wapi? Unaona vile wanahangaika hapa. Jeshi. Shika hiyo.
Anajiita nabii wa Mungu, Nabii Victor Kanyari Mwangi.
Kidogo tu guys, mtu alikuwa ananicall.
Pulo basi kidogo, pulo selector, pulo selector, pulo selector, pulo selector.
Jina lake liligonga vichwa vya
Tumepitwa.
Hawa watu wa kupigia watu simu saa zingine sijui wanakuanga.
habari mara ya kwanza wakati mamake Lucy Nduta alipofikishwa kizimbani kwa madai ya kuwatapeli
Ukipigiwa una pulo selector.
Azinrudisha nyuma.
waumini katika kanisa lake.
Rudisha nyuma kidogo Paulo.
Urudishe nyuma, kumbe haelewi pulo selector.
Nini wewe Makena?
Nasema pulo selector, nikisema pulo selector ni kurudisha nyuma, tumepitwa.
Oh.
Ukisikia pulo selector unarudisha nyuma.
James Wachira aliamua kufanya hivyo.
Why is this test important? Well, it's important because there are many people out there who believe that the said church works the said miracles of healing HIV. And therefore, to me, it's set the record straight that HIV can be healed, yes. God can heal. We are not underestimating God. God heals, but not in terms of being prayed for and paying for money. God can even heal you without being prayed for by anybody. You can pray for yourself. Get the healing. It's not through money. It's not through manipulation that if you pay this amount of money, God will heal you. God can heal you without money.
And the prophet would use this as an opportunity to get money from people.
Absolutely, yes. Many people would come there and they would
Huko unaweka big screen.
To cater for the prayers.
Were you used as an example so that people would believe?
Yes, I did a testimony and it was aired on several media houses, and when I realized he was airing my testimony, I confronted him on Facebook and he stopped. At that time, I had already moved from the church. I was away, and he stopped. Though many people had gotten the message, and those people who knew me began calling me. My relatives also were shocked, and it was not a good picture. I was hurt. And during the time of the testimony, we were manipulated to do. I was not alone. Many other people have done the same, to do the same. We didn't know it was supposed to be aired. But the past is gone. I am no longer in that place. I'm no longer in the church. I am born again. I have repented of those sins. It's terrible. And many other people would think that they can buy healing. It's a total lie.
Baada ya kusubiri kwa muda na kumpa James Wachira uhuru wake wa kupokea matokeo yake peke yake, daktari alijitokeza tayari kumkabidhi matokeo.
See the clear area, that means negative.
Okay.
But if you see a pink line, which is the same as the one on the control side, it is positive.
Yeah. Okay. Then I'm negative.
So you can confirm it's negative.
Yes.
Now you can go and give you the results.
Okay. So I'll get a written document.
Yeah.
Okay.
So, Mr. James, yes, your results are about. You can have a check of them and see it's a negative test. So this is not a confirmatory test. You have to wait for the 3 hours to 4 hours for the cycle to be done.
Okay.
It's okay.
Yes.
So that you can really know whether it's positive or negative.
Okay.
It's fine.
Yes, thank you very much.
Yeah.
Tulibaini kuwa Kanyari alikuwa akiwahadaa waumini. Wachira hakuwahi kuwa na virusi vya ukimwi.
Also used to manipulate people using false testimonies. You have all seen me testifying about HIV. I've never been HIV positive. I am not sick.
Hapa tulisadiki hatari imeingia vitabuni na anayehitaji tiba ni Kanyari mwenyewe.
There is almost little that the church can do about that kind of a person. The fact is that that person is bordering in damnation. Yes.
Guys, this thing is long, very is long, very is long, very long. I think whoever wants to watch it can go to YouTube. Sisi tunataka kupiga sasa story, ni masaa za story na uchokozi.
Yeah, by the way, uko true.
Yes?
Yeah, tukiendelea kuwacha watu wengine watalala.
You're right.
Ati?
You're right.
We?
Yeah, it's too long.
Very long hii.
Sahii ni masaa za mboga na saa za story na saa za uchokozi.
Wewe pa unasema hutaki kuzoom. Sema tu hutaki kuzoom. Hakuna mambo
Paula atalala anajua anaona atalala kwa idol.
Hapana, aki ni refu na masaa una zinaenda, inafaa tuongee.
I know you are sleepy, so I know you. Unataka kulala. Sasa unataka watu wapige story.
We, hey.
Haya, watu leteni chai ya Peter Kioi.
Lakini at least watu wameona, wenye wako wanajua Kanyari, mmepata hint, mmeona.
Na Kanyari ni conman. I think that was like 2014 huko hii story kitoke.
Na si ndio ticha wa Peter Kioi. Huoni Kioi ndio mfuasi wake sugu wa hiyo kanisa.
Ehe.
Hey.
Eh, ni kweli.
We.
Huyo ni mwizi. A big conman. Amefundisha kina Swaletu conman.
We aki kumbe Kumbe Melanin haki kweli ananipenda. Melanin si ameniblog nikidance vizuri. Nimefurahia. That's so cute.
Ya, nilimuona.
Oh, Melanin, that's so cute.
No, walipost immediately before ufungue live yako, walikuwa washa post.
Wacha chekesha. Eh?
Before uende live yako walikuwa washa post.
Jana mlibaki mkiongea by the way. Dana kiniamsha asubuhi yake leo nimefanya vituko. Nilikuwa yaani Diana mimi pia nililala.
Ulilala?
So unakumbuka nilifunga tu live nikaacha simu kwa
Nakwambia ulituacha hapo, ulituacha kwa mataa.
Brighton, unajua vile live mlizima nilikuwa nalala ndo nikaona aya Diana ametext hapo chini.
Mm.
Nikaona Diana ameandika hapa chini kwa comment section. I was sleeping. Sometimes mtu anachoka.
Ala, the way you were looking.
Hata Diana mwenyewe alichoka. Diana unajua alilala sijui 7 hours. Mlikuwa mnamuita hapa hapo anaitika. Jana.
Ya Diana alilala na si alikuwa tu amesema anataka kulala. Hata mimi
Watu walikuwa wanamtafuta hata. Wakianik tata.
hadi mimi nililala.
Koma baja sitaki kukanyagwa sahi, sitaki violence. Ama mlisema no cease, no you don't want us to cease fire.
Hakuna kupumzika.
Ah, baja acha niseme nitoke. Tata baja tata. Tata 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 tata. Najua atacheka ona. Just tata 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 tata. Ndio hiyo amecheka, si unaona hiyo kitu inafurahisha.
Hebu mtuambie kuna nini? Niliona kina nani wako live au maanalyzers hawaanalyze. Diana ameongea vibaya kwa Kanyari.
Ati shooting cheta ameripost.
Niliona akizumia.
Chekesha. Si amenichosha huyo shooting star.
Hii story ya Kanyari inatrendi sana huko Facebook sana sana, si huku TikTok.
Bado anakwama.
Huku Facebook ndo watu wanaongea.
Ya, watu wa Facebook ndo wanamkanyaga. Niliona kunilisha sakiwa live. Najua ataongea pia mbaya.
Ati Diana leo atakanyagwa. Koma. Hiyo ndio content yetu.
Eh, hapo kwa kanyagwa ndo tunapenda.
Acha
We love violence.
Saseni
poa, mambo.
Eh, poa, leo umepanda.
poa. Di nitoe block.
Umepanda.
Tumetoka vita Kanyari jameni, nitoe block. Wa?
Nani ako kwa block? Wewe nani amekuweka block?
Sijui vile ulikuwa unauliza nani amepandisha hao watu, mimi nikaeka kama jokes ati ni TD. Nikablokiwa nikajikuta kwa nyako.
Eh? Umejikuta kwa nyaks.
Nilijikuta kwa nyako.
Umejipata kwa Nyarux.
Nilijikuta kwa Pastor Lundi. We.
Rundi mer.
Pole. Ukapumulia huko sasa ungefanya haki sasa umepitwa. Oh, pole haki.
Pole Lil Grace, pole.
Lakini nilienda kwa Kidatifi nikamalizia huko live.
Oh, Tifi walikuwa wana Zoom.
Tifi alikuwa na Zoom D. Ni hayo tu.
Ilikuwa by mistake.
Pole.
Hiyo vita tunapigana tu ya Kanyari, haina shida.
Ni vyema ulifungiwa.
Nilifungiwa sikumaliza live. Anyway, nawapenda.
But unajua unakuanga jeshi jeshi.
Nice evening. Sisi tunakuanga hapa
Kuna
Wewe ni jeshi, vita
chini.
bubububu unatupenda lakini tulisema no bubububu no bubububu.
ikianza unakanyaga nanga mpaka asubuhi.
Dana ile siku alikanyaga bu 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 be bu bu hey girl bubos bubos tata.
Lakini leo Makena hajajifanyia poa. Wakati Dia alikuwa na dance, tulikuwa tunataka fungulie comment section kamera zao tuone kila mtu vile anakaa.
Mm.
Comment section pia wafunguliwe
That thing is
Muhana
kamera.
exhausting.
wefwe, muhana wefwe
Si guests peke yao.
Kanyaga Makena, kanyaga.
nisamee tu aki, nisamee tu. Nilikuwa sasa niwafungulie aje kamera yao.
Kanyaga Makena, Makena atapumua.
Ufungue kamera ya comment section. Tuone vile watu wengine wana dance.
Nyasaye.
Wapi huko?
Wapi uko nini nafanya?
Wewe unajenga kwa Milbre utashangaa.
Si wakati ulikuwa una dance, tulikuwa tunataka tu dance comment section, lakini sasa Makena hakutufungulia kamera, alikataa.
Ah, kwa nini? Makena ulikaza nini? Ulikaza nini? Uliunja eh.
Makena. Aki wewe Brian.
Makena alikataa kutufungulia kamera.
Kwa tu mkinistaki tu kila siku, kila siku mnanistaki tu, kila siku mnanistaki tu na
Makena tunakupenda,
Mwenye anakushtaki
kanyanga.
tunakupenda.
unamblock Makena. Mwenye anakushtaki kwa
Makena
Ndio hii huyu
mamu unamblock.
tunakupenda.
Milgrace, wacha tu tumalizane hapa, hii si platform yangu. Kule kwangu block anaanguka huko kwa tap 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 tap. Like I care, I don't.
Na vile leo Dia ameni entertain, vile nilikuwa sifeel poa, nilikuwa off leo. Na tulikuwa tunataka kudance. Ni sawa tu.
Mam sahi anataka kulala, hebu mumu excuse mam. Uanguke Mungu wangu, nitablokiwa. Woi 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 host.
Okay, bye. Mi wacha nikae chini na comment section wangu.
Hey, Diana ni dancer. Kaa rada hii usiku vita tunakimbizana tu penye tunakanyagwa about Diana Kanyari tunaenda tu huko, tunaenda sote.
Ah, sisi tuko huko. Tunafatanga di nyuma.
Tunapigana venye inaweza.
Sisi ni flower girls wake.
Hakuna kutoroka vita. Vita hatutoroki, tunapigana.
Ah, hapana. Eh. Okay, bye.
Sawa. Mel, ulilala?
Iko
Haujaona live huko nje, wewe ndo unakuanga wa kutuletea udaku za niambie kuna sijui wapi.
niambie. Hmm?
Hujaona?
Udaku
Basi unatuleteanga udaku za streets.
wasemaje? Hamna leo, sijaona. Mungu nimsikize huyu Boscan asemaje? Ah, ngoja. Ah, yeye pia ana analyze Kanyari Boscan.
Moja moto hadi akame anatoka hapa
Oh.
Boscan.
hadi yeye ni kama yeye ndio anaita hawa watu wa interview everywhere. Oka interview, oka interview.
Dab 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 dab.
We, Makena unakosea ni tap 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 the screen.
Hata mimi niliambiwa
Ni tap tap.
Da, da.
Brighton, niliambiwa niko na ukimwi, nikauliza huo mtu ukimwi yake imepotea.
Hebu mniambie vizuri basi, da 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 ama ila dab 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 dab.
Ni tap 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 the screen. Tap tap the screen.
Suvenda chukua hiyo kiti.
Brighton, niliambiwa niko na ukimwi, lakini Gulf lazima upite medical za Gamsa.
Guys, tapuru oye, akitapuru na mniatimi. Tapuru atimi the
Tap tap the screen guys. Tap tap the screen guys.
Aya, mwache Yannick aongee.
Yaniki ongea. Yaniki niko na connection, nitume.
Ah, ongeeni.
Siwezi kupeana.
Connection ya nini? Ah, mimi sitaki mambo ya watu wa TikTok. Ah ah.
Nitume ARVs Yaniki. Ni ARVs siwezi kupeana.
Lakini mapema.
Hey,
Kampuni gani watu meza ya ARVs?
wacheni.
Hawa watu wanakudeport.
Nakwambia unadipo. Huko na Wakenya wangapi wamedipotiwa kutoka nini Qatar wewe? Over 200 because of HIV and AIDS.
Wengi. Diana, niliambiwa niko na ukimwi.
Kuja, okay, so this is one of the oils. Mnaiona?
Mhm. Okay, let me see it.
It's called now this is the Now Hairline Mist Spray. This is for the hairline and mist. This is for my hairline. This is what helped my hairline hapa. You know, unajua. Hii ni hairline. So and then she also brought me this one. This is the one I use. Mnaiona?
Yeah.
For my hair. Yeah.
Tena na collagen kusaidii nywele kumea.
Yeah. Mimi unajua siko big on those collagen stuff. I know that people like to do those, but I'm not big on it. I feel like it's such a hyped up thing, so I don't do it. Mimi, I just
You feel like it's overrated.
I don't. Ilika too much. Unajua watu wameingilia vitu vingine, sijui vitamin C, vitamin E, sijui ya ngo, kia ngo. Mimi hiyo siezani nayo. It's too much. I feel like there's a lot of noise around these things.
Aha.
Like wanazi overhype sana.
Yeah, they are hyped.
Wanazipea ni kama hii Dr. Dushel. Dr. Dushel imepewa sifa mingi lakini it's not a good company. Their products.
Dushel ni nini? Dushel ni gani?
Kuna hii Dr. ni Dr. Dushel ama ni Dashel, I don't know it is. Kuna huyu doctor fulani hizo mafuta zake ameenda imesambaa, but I don't trust the products. They are not good. Ni jina tu imekuwa. Si Dr. Dash, ni Rachel.
Nalia Njesha anasema dear, I'm going home on the 15th.
Ni Rushel.
Nitumie ati nitume you know sinanga.
Yeah, that doctor. Have you seen her products? I think Diana umeona products za huyu?
Nalia, hebu nini? Nalia, hebu nitumie nini? Nitumie message aki kuna mtu anatoka home baadaye ananiletea some stuff. Sijui wacha ni, nani huyu ameniuliza what I use on my face. I use Estee Lauder. This is what I use on my face, Estee Lauder. I have
Haipoboa ni Diana na inatengeza sura hii. I love it so much.
Yeah, this is what I use on my face. It's called Estee Lauder.
Diana umeona huyo Dr. Rachel is the one I was talking about. Her products, his products zimesambaa lakini they are not good.
So
Only the name.
I'm an Estee Lauder girl. Unaniona?
Hapo sawa.
Yeah, me I'm Estee Lauder, Estee Lauder, Estee Lauder. I'm Estee Lauder. Mona. So and I even have their lip gloss.
Wenye wanauliza where can we buy, please ask Beauty about the mafuta ya nywele. Yeah, Eva, it's all about marketing, true. Cause huyo Dr. Rachel alikuanga yani all over kila mahali. Wacha nikuje kugundua ni jina tu, product hakuna kazi, nilichoka. Beauty Nation, she's a certain woman with her platform called Beauty Nation. Kindly Google her on TikTok.
Search her on TikTok, you'll find her. That's what I use. So Estee Lauder has night and day creams, Paula. You can go look. But for my body, my skin, I use La Mer. You can Google La Mer. That's Lamer. Check it out. You'll see.
Leo nimego through nyingine wanasema ni ya
Unaona? That's what I use on my skin. Unaona? La Mer. That's the one I use on my skin. So,
Diana. Nimego through nyingine
Hebu moda ni mute. Screen yangu imeanza ufala, jaribu kumute na kata. Somebody mute me please.
eye cream plus sijui nini ya kushape na kulift zote pamoja, nafanya hiyo kazi pamoja.
Yeah, you use the one for lifting your eyes.
Plus wanasema ni cream plus inatoa wrinkles plus kulift yote.
It's very good. It's very good.
Ndio nataka kununua hiyo, nimeiona leo hiyo.
You should try. It's very good. I used it when I was losing weight a lot. Because unajua nilikuwa na lose hii. Unaona hii? Hiyo ndio ilinisaidia. Mnaona sina hiyo skin ina lose hapa.
Yeah.
Umerealize? Because uki lose weight unakuanga na hii skin under.
Inahappen.
But it's that product ndio ilimaliza hiyo the loose skin yenye ilikuanga hapa chini. So, yep.
I will go for it. Nimeiangalia leo.
Estee Lauder is good. Yeah, Estee Lauder has good products. I don't know, is Estee Lauder in Kenya?
Kenya iko ghali, unaweza pata in few nini, lakini bei mbaya.
Oh. Well, Serenity amesema yes. Must be expensive there. Kama iko expensive hapa. Niliona Kenya.
Unatuma mtu.
Guys, nilishtuka. Ile hiyo mafuta, the moisturizer I use, niliona ikiuzwa 400,000 Kenya. Yes, the La Mer. I saw it on being sold at 400,000 Kenya shillings. Hapa it's about $2,600. But I don't know why they're selling it at that price. But anyway, I guess it's shipping and all that. I don't know. You buy at the airport. Umekuja kuonesha nani macho kwa hii platform?
No, hapa uwekewi macho, utaenda blocked.
Kwa vile hiyo account nimeiona jula kumanina.
Yeah, na nimeitoa iende ikatafute penye inaonyesha macho zake, sio hapa.
Niende ikiendaga. Hizo hii handwriting tunaijua.
Si umeiona?
Handwriting naimezea hiyo.
Aende akapanue huko sura yake huko. Nataka kufungua live yangu kidogo.
Ah, tulikuwa tunangoja ukanyage Kanyari. Brighton, I hope bado uko sawa. Brighton, are you there?
Niko tu hapo
Are you okay?
Ati wacha nitulie na ballet baby oil.
Are you doing well? Eh?
niko tu vita, lazima tupigane hii weekend na kwa inabidi tuvae silaha.
I know you are tense. I know you are a bit tense. I know you are not calm.
Mkuwe ready.
I know you fear Kanyari being Kanyagwad.
Yaani Paula kwenda huko wewe.
Tunakanyaga Kanyari.
Mujipange na kina Kawira kuwakanyaga. Lakini tuko tu hapa tuchoki.
Nani anaogopa Kanyari kukanyagwa?
Nashangaa.
Huyu Brighton. Brighton alikuwa anaogopa.
Ah, nakoma.
Alikuwa so.
Yeah, the green and nini. No. It's what have you tried Fenty, any Fenty Pro? I've tried Fenty. I love Fenty lip gloss and lipstick. That's all. I'm not really a big fan of Fenty when it comes to body products, the skin. Hapo bado haja nini. By the way, I don't know. Mimi hata makeup ya Fenty bado
But the problem,
bado hainiguzi sana.
hizi products ni mzuri Diana, ukipata the
Alafu wanaenda wanatengeneza Fenty. Wanazipack kwa containers wanaziuza.
Beth, leo tunakupandisha guest hata ukanyage koma.
Ati Diana amesahau kukanyaga familia ya Kamoto. Haki wewe Yukabeti. Koma.
Ini inakaaje ya 19th century?
Na Chantel.
Fixing.
Chantel ako na mambo yake.
Tuka Beth Diana inakaa kama ni ya zamani.
Alafu ameweka nini ya Kemi. Nimeona ameweka nini ya Yukabeth, eh?
Guys, wacheni niwaambie ile siku mtaona huyu Yukabet, mtamuona na macho zenu, mtaanguka. One heck of a gorgeous woman. Yaani mwanamke mrembo. Ile siku mtamuona mtastuka.
Na venye anapiganga somersault comment section.
You will not believe.
Wewe ogopa.
You will not believe. Ile siku mtamuona tu mumjue tu vile anakaa. Mumuone hivi. Haya. Acha ni nini? Acha nijitayarishe niingie kwa hiyo live. Na mbona nasikia usingizi? Koma.
Usingizi achana nayo.
Fungua tukuje tutapuru.
Tu tap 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 the screen guys. Tap tap, watu wa tap tap.
Yeah, to tap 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 guys, tap tap.
Watu wa tap tap. Watu wa tap tap kindly tufike 100K ndio nianze.
Guys, wacha nikae hapo chini. Sikia guys, wacha nikae hapo chini. D swali mtapata.
Hebu mniambie kama Person X ameshaonekana tangu akanyagwe na ati.
Leo amekuwa huko kwa kina Sakena.
Bado tuko kwa W.
Walikuwa kwa kesi huko, sijui kesi ya nini. Kwa ndo wamekuwa.
Hiyo kwa kesi ya ama ni hiyo kesi ya kupenda raha kuiba pesa.
Lakini si kwa ubaya. Hizo si tabia mbaya Diana, kusema tu ukweli, hata pale mnadharau wingi watu mkiwaita sijui ni wachokora ama nini. Hiyo na uchokora gani? Yaani tofauti ni ipi? How can somebody who is known to you, who has been sending you money probably, ameconfuse akatuma kwa wrong number, lakini wrong number is somebody who the person is familiar with, only for the person to call the person and the person refused to give the money, claiming that she used the money. So was she waiting for the money even though angarudisha pesa ya watu? Hii si ni yaani mnasemanga wizi wa mabavu mnakosea. This is very wrong.
Lakini mbona kupendwa anafanya hivyo? Ah,
Guy, yani hata tu angemrudishia tu hata kama kuna shida tu Mungu atalaba amezuia njia zake.
sasa kitu ikianza kumfanyikia atasema ora ni mbaya.
You never know. Maybe acha nikwambie kitu ya unajua maybe hata kama alikuwa na shida angerudisha tu, hawezi jua kama Mungu ako anamjaribu.
Laana zingine unajiletea tu. Ah,
Alafu ati ni mtoto wa hey, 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 ni bure mnatukana Wakristo, lakini hiyo kama hey, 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 yani ni vibaya.
mbona afanye hivyo walai?
Gosh.
Na sio mnasema ati sisi kama Waislamu hatuwezi fanya nini? Oh, hiyo ni mnaitanga nini? Sasa mbona amefanya hivyo?
Imagine that is not right. Angerudisha hiyo pesa and you never know ilikuwanga majaribu yake. Maybe hata kama alikuwa na shida ndio.
Hiyo ni haramu, mnasemanga haramu.
Ndo nasemaje Brighton, ya hiyo si halali ndio, lakini you never know.
Brighton, usiweke Waislamu wote, kila mtu ana roho yake. Huyu ana roho yake tu
Eh, mimi
Yeye ndo huwa
mbaya.
nakasirika.
sijasema hivyo like Waislamu, yeye ndo huwa anasimama hivyo kwa platform akitaja Waislamu kila wakati.
Ndo nasema hata mimi naudhika. Hata mimi naudhika. Imagine kama Muislamu hajafanya vizuri, honestly, hata mimi ama Muslim, but unaweza kuwa na shida usijua kama Mungu anakupima Brighton. Hata angerudishiwa pesa, labda ilikuwa ni majaribu yake, Mungu sangemletea yake halali ile tu itatue matatizo yake. Lakini pesa ya watu umekoma nayo.
Yeah, nimetumia hiyo jina kwa sababu most of the time kupenda wanasema, oh, sisi kama Waislamu wapenda dini, sisi kama watu wa dini, oh, hiyo ni mbaya, hiyo ni haramu.
Even me I'm disappointed. Honestly, hajafanya poa. Imagine hivyo amefanya vibaya sana. That's not a good example.
Mbona naye anafanya hivyo?
Eh, ni haram of course. Lakini anyway iko tu sawa, yake itafika. Yaani ya duniani ni hapa hapa, mbinguni tunaenda hesabu. That was very wrong. Yaani hiyo ni tamaa, ni ukaidi. Yaani hata sijui nini tabia. Mpaka mtu amekuitisha umekataa.
To make it
Na
Hata
worse, unaambiwa hiyo pesa ilikuwa
kama ingetumwa hivyo ikuje kwako ungetoa wapi?
Brighton Fox anaongea.
ya mtu mgonjwa, ilikuwa ya mtu mgonjwa, alafu unasema sitarudisha saa hii mpaka siku ile nitakuja, nitarudi niende kazini.
Hai, guy.
Yaani mpaka siku ile utaenda kazini upate pesa ndio urudishe.
Haki Fox, hebu nyamaza juu unasikia vibaya.
Yaani hata responding is just bad. Just the way you respond is bad.
Enyewe watu wengine hawatajasaidika. Hiyo ni nini? Imagine surely. Hata hivi vile wanatumianga Poxi stranger mwenye hujui na anaweza rudisha kuliko mtu you are familiar with.
Watu wanatumanga pesa kwa mtu ajui na mtu ana reverse anarudisha.
Only for the person, imagine, only for the person to behave in such a manner, guy, that is wrong. Hiyo pesa bale imtatulie mashida, atakuwa na shida zaidi na zaidi. Angerudisha tu pesa ya wenyewe, haezi jua hilo tendo lingemfikisha wapi. I swear. Eh. Kwa mimi sijasikia story.
Mimi najua venye naonanga kupendwa kwa hii platform.
Hata hivyo sijasikia kwa mdomo yake.
Akipanda akisema,
Juu kama nasikia mouths, nasikia na watu lakini nasikia vibaya. Ningesikia kutoka kwa mdomo yake sijui ningehisi vipi, because honestly that's so wrong.
mimi kama watu wa dini, kulingana na dini hiyo ni makosa sana.
Absolutely wrong.
Kulingana na dini hiyo ni, na mbona amefanya hivyo kwa yeye mwenyewe amefanya.
Yeah, ndo ninashangaa.
Na yeye ndio huwa anashtumu watu, anakashifu watu.
Alafu amekataa kiukaidi ukaidi tu, yani ni ile kichwa ngumu. Kama ati anasema ati atalipa ile siku yenye atapata pesa, what is that?
Na kama hiyo pesa ingeenda wrong kwake, kama alikuwa na kitu alikuwa anataka kufanya, hangefanya hiyo kazi shughuli.
Na kwani alitumia saa ngapi? I sent 60K wrong to a student Mombasa, was shocked. We call her, she returned mpaka nikampea 5K. Imagine.
Yeah, watu hurudisha, imagine people
Aki, gosh.
Zubeida,
Nasema mimi
return.
watu wote
Hata kuna na yote.
wale ujificha kwa chini ya Mungu huwa ni wanafiki. Angalia Gladopia, wote huwa ni wanafiki.
kila saa tukiongea vitu anaekeka tu Mungu kila saa, ni kama sisi wengine hatujui Mungu ama yuko.
Yeah, kupendwa kila saa unasianga tu, hey dini, oh wapenda dini, oh mimi ni mtu wa dini, siwezi kiuka dini, sijui nini dini. Sasa unaona.
Kumbe ni con tu.
Yeye na Omweri same WhatsApp group.
And how much was it? Aya. Nini 5K?
Omweri akiiba huko yeye naye anaiba huko.
Omweri naye ni mwizi.
Naulizaje?
Omweri naye ni jambazi tu live live.
Ilikuwa shilingi ngapi pesa ya watu wamekataa nayo?
Omweri hata angepata mahali pali watu wanapigwa ngeta angewapiga. Sio na sitawadanganya.
Nilisikia Mwere na kwa bibi wa pili mali.
Yeah.
Usichekeshe. Anakuja Amerika.
By the
Nasikia Glado ya kuja Amerika. Ah.
Nilisikia alikuwa anasema ati anakuja kama nurse.
Omweri anakuja Amerika.
Kwani anakuja, kwani afika, kwani anakuja na meli ama ni train? Kwani anakuja?
Ati aliambia mtu eti we ngoja tu utaona tu vile ninakuja.
Anakuja Amerika, Omweri atafika huko very soon.
Lakini hiyo stako wapi? Hospital hapo. Kwani anakuja na meli nini?
Msicheke we, unaweza kuwa shocked Mweri akikuja utafanya. Hebu niende kwa live yangu.
Namwambia tu sawa, congratulations.
Mnikome kwa heri, naenda live yangu.
Hatuna otherwise.
Aenda, we are coming. Eh, wacha akuje tu. Labda anaenda chini ya maji, si ati nini. We?
Poxi ilikuwa pesa ngapi huyu mama alikula?
Eh, by the way, how much was it?
17K.
Guy.
17.
Yaani anakataa tu nazo. Ah, na alitumia saa ngapi hizo pesa?
That is not good.
Hiyo.
Alafu mashida ikimwandama ataanza kulalamika.
We.
Yaani kwa Diana.
Twendeni kwa D.
Kabla Makena,
Nani atafungua next?
Tukatapuru.
Makena, kabla sijui magizani naweza.
Amefungua, sioni huku.
By then
Zubeida utafungua after Diana?
Ashafungua.
Makena
Naam.
ati kufika America is oh, tunaenda kwa D, nilikuwa na kutaarifu.
Naam. Sawa sawa, niko hapa, niko kwa simu naongea na watoto Zubenda. Tuendeni kwa D, tunaenda kwa D sisi zote. Thank you for coming guys.
Aya.
I love you so much.
Fungua bado.
Okay.
Okay, love you too. Ati gloss, ati sisi hatuna shida, acha. Oh, ngoja.
Hajafungua.
Ati kufika America is easy, mtajificha wapi? Tujifiche kwa lipi?
Ile mimi ona kufika Amerika ni ngumu juu ya hiyo interview. Ai, jamani.
Interview ya nini?
Ya embassy.
Paula unasema ni mlikuwa mnasema aje? Akisi nimepitwa nikiwa na watoto wangu, hata ndo tumemalizana na watoto.
Mnaongelea watu wengine hapo, mimi siwajui.
Nilikuwa naongea na watoi, mlikuwa mnasema nini?
Makena,
Ah,
Makena,
niambie Mamlari.
tuko watatu, si utume hapo manigani ya buruburu.
Nikutumie maningani ya blue.
Tuko watatu
Mnataka maningani ya blue?
Aki si ututumie
ya buruburu tu,
Unajua Friday tuko kwa Meru Pretty.
Makena nini?
Mtaenda birthday ya Meru Pretty
Eh, tutaenda.
Saturday.
tutaenda ndo tunachanga coins.
Na sasa si pia mi nazichanga hizo coin na sina kitu ya kumtumia na vyenye huwa anatuchafua hapa guys.
We tuma manigani ya bluu.
Tupate hata ya kaunga. Tutaongea nyuma ya tenti Mamlari tuone bank yenye tutavunja, sawa? Nani ako kwa guest anataka kupanda tukiwa tunaenda kwa Diana? After D nani atafungua ni Zubenda? Zundo wewe ndio utafungua?
Ni Zubeida.
Eh?
Nitafungua.
Ukuje
Mimi nitafungua kesho
Sitakuwa naye hapo Makena, sitakustua ni nini?
kutuangusha nikuonyeshe. Nani huyu nimepandisha? Hebu huyu ni nani?
na napandisha sudo.
Ama ni dada?
Acha tuende tutabuni hapa.
Aongei.
Ati shukeni.
Sawa, kama ni Zua atafungua haina shinda, si tunaenda kwa D sisi sote. Mamlari,
Eh,
uko busy?
siko busy.
Basi ucheki inbox juu unajua tunaenda kwa Diana. Hiyo akaunti ingine iko kwa Diana, hii simu naye kuna kitu nataka tuongee tujue tunavunja banki ya nani, kama ni Equity Bank ama ni. Mbona watu mko kwa guest surely, mnataka aje?
We tuangushe tuanguke kwenye tunaanguka.
Wewe sema kenye unasema.
Mimi ni waangushe, mimi ni wa Serenity mambo, mimi ni waangushe wakati hata hamjanimalizia life goal hata roses. Kesho sifungui life.
Ah, we tumwage huko tuvunjike
Angusha watu, wacha mambo.
Siwezi angusha watu.
maspinal cord.
Hebu shukeni polepole, msinivunjie mlango. Dirisha zangu muache, viti vyangu muache kama
Angusha watu, wacha mambo.
Tumwage.
vimesimama. Mkipatana saa hii mkipata mwakiwa raundi mnamweka vizuri. Huyo ni wetu saa hii. Mnaona kule kwa dhadhadha kule hata mnaweza pita na hivyo viti vyake mkivunja vunja mkipitanga mkiendanga. Alafu mmezoea Josi ndo huwa anawamalizia life ngole ya Roses hapa. Mtashangaa hapa. Kama si ya Josi siwezi wafungulia life. Mnaona amewaokolea hizo roses. Tokeni polepole watu 158 kabla sijawavunja vunja bavu. Thank you, thank you
Wewe ngojea.
Hatutoki ng'o.
Ajuz. Thank you Ajuz. Thank you Ajuz. Huu ndio uwaokolea abebo.
Manigani ya bluu, manigani ya bluu ndo tushuke.
Aibu. Huu ndio huwa anawaokolea ndo anawafungulianga live. Siku ingine roses amuniangushi. Yeye akakuja akaondoa. Mnaenda wapi? Tunaenda kwa D.
Manigani ya bluu,
D amefungua dia. Mamlari unasema?
manigani ya bluu ndo tushuke.
Sasa mi nawatolea money ngani wapi jameni, kama hata hizi roses life ngole yenyewe hamalizi. Nitawatolea wapi maningani ya blue?
Nisipate ripoti ya kwamba kuna mtu alichukua pesa akaenda Akafanya mapenzi
Maningani ya blue.
Imagine ati nashuka hapa nikiwa zero.
ama ama
Hawa ni followers.
Beida.
Na Wakenya unacheka.
Nitakutoa zero nikikuja kwako, basi ukifungua nitakuja kukutoa zero. Sawa?
Uchunguzi mbona sishuki?
Hebu simunitolee Zubeda zero aki wenye mko na coins watu wa 27. Kama mtu ako na coins nitoleeni, hawa watu wangu wamenikwamia hapa maningania bro. Nitoleeni zero aki. Mtu mwenye ako na coins tu. Brighton. Alafu Diana bado hajafungua juu sijapata notification ama amefungua?
Kazi notification ni kawianga.
Ah, ndo hiyo imefika sasa. Wow, thank you.
Wow, Ajos.
Si ndio hiyo umetolewa sweetie. Sema asante. Ajos, God bless you so much dear.
Hujasikia nikisema thank you. Kom.
Ajos, we love you so much dear. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. These are the reason why we open our lives.
Thank you, Ajos.
Thank you dear, thank you, thank you. Thank you so much.
D amefungua.
Si ndio hivyo sasa, si mmetolewa zero watu wangu.
Na wewe?
Mimi haki, mimi mwenyewe hata natafuta wa kunimalizia life goal, alafu na mimi pia mnanianda. Haki ni nini mumenishika mateka hivi?
Angusha live.
Hebu tumwage na huko.
Siwaangushi, shukeni. Shukeni na msivunje viti. Msinivunjie masahani yenye mmekulia kutoka asubuhi saa 4. Mshuke tu polepole. Mniachie ngeti yangu kaa haijavunjika, msifinyane. Tokeni polepole. Alafu masundo ya kina dhadhadhayo na yavunja vunja pa. Masundo yote yenye yalikuwa yamejaa hapa ya mahaters, nataka kuwavunja miguu. Kesho pia ni siku. Tunaenda kwa Dieva. Tunaenda kwa Didi amefungua. Kaisi shukeni basi, mamlari si ushuke mkiwa na Zubeda. Zubeda hujui kushuka?
We angusha live.
Shuka.
Angusha live. Acha nishuke.
Anataka nimwangushe kwa dhadha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.